Mpenzi mdau wa Furaha FM Media, najua umekuwa na taarifa hizi, lakini wacha nikusogezee kwa uzuri na ukaribu wake kwamba Furaha FM tumechaguliwa kuwa miongoni mwa redio za kijamii ambazo zinatoa habari za maendeleo. Kwa hiyo tuna namna ambayo unaweza ukaipigia kura Redio Furaha, na hizi ni tunzo maalum kabisa za Samia Awards 2024 zimeandaliwa kwa uzuri kabisa. Sasa namna ya kupigia kura, nisikilize hapa kwa makini, lakini fuatilia kile ambacho nitakifanya hapa, na baada ya muda mfupi tu utakuwa umekwisha kufanikisha. Jambo la kwanza, ingia kwenye Google Chrome, hii ya mzunguko wa duara kabisa hapa Google Chrome. Ukiingia hapo utapata nafasi kwa maana ya sehemu ya kuandika kile ambacho unataka kiandikwe pale au unachotaka kuhitaji kukitafuta. Sasa cha kuandika pale ni kwamba unaandika Samia Kalamu Awards. Mimi niwahi kuandika hapa mwanzoni, kwa hiyo imeniletea moja kwa moja, lakini kwa mara kama ndo unaingia kwa mara ya kwanza, ngoja nianzie mwanzoni ili uweze kuiona vizuri hapo. Kwa mara ya kwanza unaingia hapo sehemu ya kusearch hapa juu, kwa maana ya sehemu ya kusearch unaandika Samia Kalamu Awards kwa maana ya tunzo 2024. Afu kisha ingia hapo go, utakutana nayo hii ya kwanza kabisa. Angalia nembo jinsi ambavyo imekaa hii ya kwanza. Si unajua tena tunaepuka matapeli. Kwa hiyo cha kwanza kibofya hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo tovuti ambayo itakuruhusu sasa kupiga kura. Sasa kwa upande wa kushoto au kulia, kwa maana ya kulia kwa simu yako, hapa juu kabisa kuna hivi kama mistari ya ulalo mitatu, hii hapa juu kabisa. Ukibofya hapo itakupeleka kwenye mambo ya mwanzo, makundi ya tunzo, jinsi ya kushiriki, jinsi ya kupiga kura, afu kuna sehemu ya piga kura. Hapa hapa kwenye piga kura hapa unabofya hapo piga kura. Unaona haja ya kuwa na vitu vingi kwa sababu ni zoezi la muda mfupi sana. Lakini pia baada ya hapo kuna mambo ya washiriki, kuna hii tuzo maalum za kitaifa. Sasa unabonya hii next kwa sababu sisi ni chombo cha habari, kwa hiyo unakipigia chombo cha habari bila hata kufikiria mara mbili mara tatu. Kwa hiyo ukibonya hii next utaona kwenye tunzo kwa vyombo vya habari. Sasa kishaona hii tunzo kwa vyombo vya habari, bofya hii neno tunzo kwa vyombo vya habari, itakuchagulia sasa redio ambazo zinahusika za zilizopo na Radio Furaha ikiwemo. Kwa hiyo ukibofya hapa utaona inakuja hapa magazeti. Sasa kuna aina ya tunzo kwamba kuna hayo magazeti na nini. Sasa kuna kaka mshale kama kamegeukia chini kukuonyeshea machaguo. Chagua hiyo. Alafu ukishachagua utaona kuna redio, magazeti, kuna redio za kitaifa, vyombo vya habari mtandaoni, redio za kijamii, televisheni. Sasa wewe chagua hii redio za kijamii. Hii hapa redio za kijamii. Utaona ya kwanza kabisa kuwepo ni hii hapa. Kwa hiyo cha kufanya wewe bofya hii neno piga kura. Piga kura. Yaani mimi hapa ninapozungumza na wewe nimekwisha kupiga kura. Kwa hiyo nikipiga hapa itaniambia tayari nimeshapiga kura. Ukibofya hapo utaona itaniambia ndio piga kura. Maanake unakaribia kumpigia kura Furaha FM. Unataka? Mimi naomba uweze kufanya hii. Hii ni kubwa sana. Hii tunzo ni ya kwetu wote. Maanake tutakaposhinda Radio Furaha, maanake na wewe kama msikilizaji, kama mdau wa Radio Furaha kwa njia mbalimbali, na wewe utakuwa umeshiriki na kupata ushindi huu. Ushindi wetu ni ushindi wako. Ushindi wako ni ushindi wetu. Radio Furaha FM Media katika mwaka huu tumeamua kukufikia kwa ubora. Unaona? Hongera, umefanikiwa kupiga kura yako kuwa mshiriki. Nambari hiyo hapo 24021023. Na hii ndio kodi ambayo kama unatumia simu ya kawaida, kama unaweza ukajaribu kutumia kwa laini yako ya kawaida, unaweza ukaitumia pia, kwa sababu kule kuna mfumo wake wa aina yake. Sasa ngoja nikupitisha hapa kwa dakika chache kwa haraka haraka ili uwe umepata vyote kwa pamoja. Kama mtu unatumia simu ndogo, au hata kama ni wewe pia unatumia simu ndogo, ngoja nikuonyeshe namna sasa ya kushiriki ukiwa unatumia simu yako ndogo kabisa, wala usijali, jambo hilo linawezekana kabisa baada ya muda mfupi sana. Sasa namna ya kushiriki kama ukiwa na simu ndogo, kama unatumia simu ndogo, utaratibu uko hapa hivi. Cha kwanza, ingia kwenye neno sehemu ya kuandika ujumbe mfupi. Hii hapa hatua ya kwanza, kumbuka tunazungumzia hii hapa. Lakini cha pili, andika neno kura, kisha acha nafasi, weka namba hiyo ya ushiriki ile ambayo nimekuonyesha kule 24 02 10 23. Lakini pia sasa huo ujumbe mfupi ambao umeandika neno kura alafu umeacha nafasi na kuandika hii kodi, tuma kwenda namba hii hapa 15 20 0 au 15200. Sasa kwa sababu hii ni namba maalum, angalau ni vizuri ukawa na salio la angalau shilingi 100. Kwa kifupi ni kwamba hii inakusaidia kwa ajili ya kuhakikisha ule ujumbe unatumwa na unafika kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo sisi tunakushukuru kwamba umekuwa tayari na unaweza kusambaza ujumbe kwa kadri unavyoweza, kwa sababu jambo hili ni la kwetu sote na ni jambo kubwa kabisa, jambo limekuwa la baraka na jambo la neema kabisa. Mungu akubariki sana, asante.